Kwa hiyo mke wangu alikuwa upande wa kina mama na mimi nikiwa upande wa kina baba. Nimeenda kwa msimamizi, amenipa karatasi zote tatu ya urais, udiwani na ubunge, na zina alama tofauti, ni rahisi sana kuzitambua. Kura ni ya siri, kuna eneo la siri. Nimepiga kura tatu, nimeweka kwenye kila kura kwa boksi lake. Boksi la rais karatasi ina tofauti, ubunge hivyo hivyo na udiwani hivyo hivyo. Kwa hiyo nimepiga kura tatu na haikuchukua muda mrefu sana.
Umetoka nyumbani kuja hapa kwa ajili ya zoezi la kupiga kura, pengine hali umeionaje kwa ujumla tu katika jiji la Dodoma asubuhi na mapema?
Naona watu wamehamasika sana. Watu wanahamasika. Nimekutana na watu wengi sana wanakuja kwenye kituo hapa. Kwa hiyo kuna hamasa kubwa sana na kuna utulivu na hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo nahisi kwamba tunaweza tukamaliza mapema sana kwa mwitikio nilionao na niliouona. Na bahati nzuri leo sio siku ya kazi wala siku ya ibada. Ni mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu. Kwa matarajio makubwa ni kwamba watu wengi watahudhuria kwenye vituo na kutumia haki yao ya kuamua hatima ya nchi yao.
Hali ya ulinzi na usalama je?
Pametulia sana, nimeona askari wapo, lakini ni kama vile wanafuatilia tu, lakini wananchi wametulia. Hata kwenye mstari sioni kama kuna kelele, watu wako kimya kabisa, kama vile wanafikiria kuamua. Kwa hiyo ni zoezi la kihistoria kwangu mimi kushiriki na kuona wenzangu wanashiriki, hasa eneo letu la Kilimani, naona kuna utulivu mkubwa sana.
Wito wako kwa Watanzania wakati huu?
Kwanza watambue kabisa kwamba siku ya leo ni siku muhimu sana. Ni siku ya kuamua juu ya hatima ya nchi yetu, hatima ya umoja wetu, hatima ya uhuru wetu, hatima ya ustawi na maendeleo ya watu wote.
Mtazamaji wa TBC, shirika la utangazaji Tanzania, Ana Mwasioke akizungumza na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Dkt. Bashiru Ally pindi tu alipomaliza kupiga kura, naye kama kiongozi wa dini akieleza namna ambavyo zoezi hilo linaendelea. Na kama ambavyo tulikujuza kwamba waandishi wetu wametapakaa nchi nzima, tunakuletea matangazo wakati huu. Sasa tumtafute Joakim Kapembe ambaye yupo Manyara. Joakim, kama unanipata vizuri, pengine tuambie huko Manyara hali ikoje?
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.